Shukuru Mungu kwa mechi ya leo tuliocheza, tumepata ushindi wa magoli 29-2. Ushindani ulikuwepo, lakini tumejitahidi kucheza kadri ya uwezo wetu. Zijazo kama tulivyoahidi, yani ni ushindi tu, hakuna kurudi nyuma. Yani ni ushindi tu, hakuna kurudi nyuma. Morali ya wachezaji yangu kwa kweli ni nzuri, ipo vizuri na tunahamasisha tuendelee kucheza vizuri, tutashinda. Kwa kweli wapinzani wetu leo tumewashindia, ni ujasiri tulioingia nao. Pia usiriasi, tulikuwa na usiriasi zaidi uwanjani. Alafu vile vile tekniki ambazo tumefundishwa na nani? Na kocha wetu, mbinu tulizofundishwa na kocha ndo tulizozitumia kupata ushindi huu.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi ambao tumeupata. Kwa kweli mashindano ni magumu, na unapopata nafasi ya kufanya vizuri inabidi ufanye vizuri kweli ili kujihakikishia nafasi. Katika mchezo wa leo tunashukuru kwamba tuliwawini wapinzani wetu mapema. Tulijipanga tucheze mpira wa kasi kwa sababu wao hawawezi kukimbizana na sisi. Wao hawana kasi kama sisi. Kwa hiyo tukatamani tufanye mpira uwe wa haraka zaidi ili tuweze kufika kwenye nafasi kabla yao. Jambo hilo limetusaidia na tumefanya hivyo, tumefika kwenye nafasi kwa wakati na tumepata magoli mengi kwa kweli. Tunashukuru Mungu. Goli 29 wao wametufunga goli 2. Ni matokeo mazuri ambayo yanatupa morali kwenye mechi inayofuata. Kama nilivyotangulia kusema, mashindano sio mepesi. Mashindano ni magumu sana. Kwa hiyo mechi yetu inayofuata tunajiandaa tena, tuwasome wapinzani wetu ili tupange mikakati ya kupambana nao tupate ushindi inshallah. Mwenyezi Mungu atusimamie.
Mashindano haya ya SHIMMUTA 2021 Morogoro, tukishiriki katika michezo kadhaa. Mpaka sasa tunaendelea vizuri, timu yetu ya netball imeweza kupata ushindi mzuri kabisa, na huu ni ushindi wetu wa pili kwenye timu ya netball, na tumebakiza game mbili. Kwa hiyo mpaka sasa tunaendelea vizuri. Timu yetu ya netball pia ya football inaendelea vizuri. Tulipata draw moja, tumepoteza moja, lakini bado tuna game zingine mkononi ambazo tuna imani tutaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa ujumla mpaka sasa tunaendelea vizuri, tunamwomba Mungu atupe afya, wachezaji wote wawe vizuri ili tuweze kushiriki mashindano haya salama. Kwa ujumla mashindano ya SHIMMUTA 2021 Morogoro yana hamasa kubwa kwa sababu idadi ya timu zimeongezeka na kila timu ina morali ya ushindi. Kwa hiyo utaona mashindano yamekuwa na ushindani sana. Kwa hiyo inabidi mtu ukaze sana ili uweze kupata ushindi.